Naitwa Isaac Kanyankole, karibu katika chaneli yangu ya Daima Kiganjani. Leo nimekusogezea sababu zinazopelekea kukata steam za mapenzi. Zipo sababu ambazo zinapelekea kukata steam za mapenzi unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vema zaidi ukanisikiza kwa makini kufahamu kuwa ni sababu gani ambazo zinapelekea kukata steam za mapenzi unapokuwa unafanya tendo la ndoa na mpenzi wako au mke wako au mume wako. Jambo la kwanza, kutolia kimahaba. Baadhi ya watu wengi au hususan wanawake, mara nyingi unaposhindwa kulia kimahaba, kutoa miguno ya kimahaba, inampelekea hata mwanaume kushindwa kuendelea kufanya mapenzi au kushindwa steam kukata ya mapenzi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kuwa ni sababu mojawapo ambayo inapelekea mwanaume kushindwa kuendelea kufanya mapenzi. Kwa hiyo jiepushe unapokuwa unafanya mapenzi na mwanaume, uendelee kutoa sauti za kimahaba. Pia jambo lingine, kuchezea simu. Baadhi ya watu wengi kila mmoja na simu ya mkononi, lakini fahamika, unapokuwa unafanya tendo la ndoa unapaswa uwe serious katika kufanya tendo la ndoa, kwa sababu ni sehemu mojawapo ambayo kila mmoja anapata raha. Hakuna raha nyingine zaidi ya kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi unapokuwa unafanya tendo la ndoa, weka simu pembeni, zima ikiwezekana, anza kula bata na mpenzi wako, kula enjoy nyote kwa pamoja. Lakini kama utachezea simu, basi itakata steam. Ni kwa sababu unapokuwa unafanya mapenzi afu unachezea simu, mwenza wako anajikuta hata ufanisi wa kuendelea kufanya tendo la ndoa unapungua. Kwa hiyo inakata steam ya kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukajiepusha. Pia jambo lingine, kutoshirikiana vyema wakati wa maandalizi au wakati mnafanya tendo la ndoa. Mara nyingi baadhi ya wanawake hususan wanawake inahusu hii, unakuta mwanamke anaweza kuwa anafanya mapenzi lakini yeye hashiriki vizuri katika kufanya tendo la ndoa. Fahamu kabisa unakuwa unakosea sana. Kwa hiyo usiposhiriki vizuri katika kufanya tendo la ndoa, lazima mume wako steam ziweze kukatika na asiweze kuendelea kufanya tendo la ndoa. Pia jambo lingine la mwisho kabisa, kuwa mbishi kwa staili mbalimbali. Baadhi ya wanawake kuna staili ambazo wanaziogopa. Yaani asikudanganye mtu, kuna staili ambazo huwa zinaumiza kwa wanawake, sasa wanawake wanene. Rafiki yangu mmoja yupo hapa, lakini kuna staili fulani huwa za wanawake, yani za staili fulani ambazo ukizifanya kwa mwanamke mnene au kuna wanawake wembamba, ukizifanya kwa mwanamke nani mwembamba, utakuta anaanza kuogopa, anasema hiyo staili siwezi. Ni kwa sababu uume unaingia wote kwa pamoja na unasugua sehemu ambayo inaitwa cervix, yani mlango wa uzazi. Kwa hiyo unakuta mwanamke anaanza kuogopa zaidi. Kwa hiyo unapokuwa unakataa staili inapelekea hata mwanaume kukata steam za mapenzi. Kwa hiyo ni hizo sababu ambazo zinapelekea mwanaume au mwanamke kukata steam za mapenzi. Asante kwa kunisikiliza, na pia usikose kufuatia makala zangu hapa hapa nani Daima Kiganjani. Na pia kama ni mara yako mara ya kwanza, basi ni vyema zaidi ukasubscribe katika channel yangu, na pia share video zangu katika sehemu zozote ile, ili watu wengi waweze kujifunza mahusiano pamoja na ndoa. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.